Amendment. Kwa hivyo hiyo inataka improvement.
Turejee hapa Nairobi ambapo maafisa wa polisi katika mtaa wa Njiru wamempiga risasi mshukiwa mmoja wa ujambazi na kumuua asubuhi ya leo. Mshukiwa huyo Ian Omondi Achoki ajulikanaye kwa jina la Iano alinakiliwa katika picha za CCTV akihusika katika visa tofauti vya uhalifu akiwa amejihami kwa bunduki. Inakisiwa kuwa Iano ni mmoja wa miongoni mwa genge la hatari ambalo limehangaisha wenyeji katika mitaa ya Kayole, Njiru, Buruburu na Ruai. Wakati wa kuuawa kwake polisi walipata bastola aliyodaiwa kuimiliki. Aidha, mkewe mshukiwa huyo kwa jina Stella Nyambura alikamatwa kuwasaidia polisi katika uchunguzi.
Kuuza mahali fulani. So siku moja akasikwa na watu, akapigwa na mob. Lakini hiyo wakati ya kupigwa na mob kuna watu walimsaidia na akapelekwa hospitali. So after kupona alikuja akaulizia ni akina nani walimpiga. Ndio aliabiliriwa ni akina nani walimpiga, akaambiwa ni machairman wa pikipiki walimpiga na akaanza kututafuta. Akakuja ameshika bunduki mbili na mkono, akaanza kufyatua fyatua. Saa hiyo mimi nilikuwa nimejifungia kwa nyumba. So dakika ya mwisho akanichomea pikipiki yangu.
Wengi sana wamepoteza pikipiki hapa. Zingine hata zimeenda, zingine tumerecover. Hata huku polisi wanajua hivyo. Mowlem Police Station ripoti ni mingi sana hapo za pikipiki.
Leo nimeambiwa simu yangu ilipatikana na ilipatikana kwa nyumba ya mwenye alikuwa ameiba hiyo simu.
Kutoka hapa kaunti 47 tuende kaunti namba 4.